اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليمات عليه، أما بعد. Ikhwani wa akhwati fillah, wapenzi watukufu na wafuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma Habibur Rahman, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tuko kimya kidogo, ni pilika za hapa na pale, changamoto za hapa na pale, lakini watazamaji wetu na vipenzi vyetu mtatuia radhi. Ni mambo ambayo yalikuwa nje ya uwezo wetu, ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini walillahi alhamdu, bado tuendelea kukumbushana. Watukufu Islam, leo nataka nikupe nasaha fupi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi wanadamu katika hii dunia kuja kuandaa maisha ya dunia kwa ajili ya akhera yetu. Na miongoni mwa maandalizi ya akhera kujiandaa na siku ya Kiyama, siku ambayo Mwenyezi Mungu anaizungumzia katika Qur'ani, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo haitamfaa mtu mali wala watoto wake ila yule ambaye atakayekwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na moyo uliokuwa msafi. Mwingine yuajikatia tamaa, nakwambia shekhe bwana, sisi sio watu wa peponi bwana, sisi ndio watu wa motoni. Kuswali tutasalisie bwana. La hasha, la taqnatu min rahmatillah, usijikatie tamaa na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu husamehe madhambi yote kwa yule mwenye kutubia. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, nini makusudio ya kuzungumza hivi? Kwamba mtu anajionelea tu kwamba yeye afanye tu atakavyokuwa, atakavyoenda kukutana na Mola wake basi ndio hivyo hivyo. La, kunahitaji maandalizi kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala na vishindo vya siku ya Kiyama. Miongoni mwa masiku yaliyobashiriwa Kiyama, yaumul Jumaa, ni siku ya Ijumaa, lakini haijulikani Ijumaa ya mwezi gani, ya tarehe ngapi, ya siku gani, lakini yaumul Jumaa. Ndio maana ikifika siku ya Ijumaa, wanyama, ndege na wadudu wa porini, basi roho zao zinakuwa juu mpaka jua litakavyozama. Lakini mwanadamu hana habari, ambaye yeye ndiyo sababu ya kuletwa katika mgongo huu wa ardhi na kufanywa khalifa pale Mwenyezi Mungu aliposema katika Qur'an, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, aliposema Mola wako kwamba mimi ninataka kumleta katika ardhi hii kiongozi. Kiongozi yenyewe ni mwanadamu, aje kukuwa kiongozi katika ardhi hii. Mwanadamu kapewa sharafa kubwa sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujio wake tu umeanza kutangulizwa na maneno ya Allah. Wanaambiwa malaika kwamba kuna kiumbe anakuja. Ni thamani kiasi gani twatambulishwa sisi mbele ya malaika kwamba tunakuja duniani, tuje tuwe sisi viongozi katika ulimwengu huu. Lakini vileo mwanadamu amekuja katika mgongo wa ardhi, kutokana na kutotambua ile thamani yake, leo mwanadamu anafanya mambo anayoyataka mpaka mnyama anakuwa na afadhali kuliko hata mwanadamu huyo. Mapungufu, sisi sote ni wanadamu, twakosea asubuhi, mchana, jioni.
Lakini kikubwa zaidi ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, na ndio maana ikawekwa istighfar. Allah sema katika hadithi al-Qudus, kama ingelikuwepo nyinyi hakuna anayenikosea hata mmoja, mkawa wote mko perfect, mko saliha, yani mko wazuri, mwatekeleza amri zangu kama anavyotaka, hamna anayekosea, basi ningaliwatoa nyinyi nyote, ningaliwaleta wale ambao wananikosea kisha wananiomba msamaha. Ina maana Allah hupenda kusamehe kuliko kuadhibu. Ndio maana sehemu nyingi sana katika aya za Qur'an unasikia inna Allaha ghafurur rahim, inna Allaha ghafurur rahim wa ya'fu an kathir, namna hivyo. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nabii Nuh aliwaambia watu wake, mtakeni msamaha Mola wenu, hakika yeye ni mwenye kupenda kusamehe. Na laiti Allah angelikuwa yeye ni mwingi wa kuadhibu kuliko wa kusamehe, basi mimi na wewe tushakuwa viumbe wa ajabu, au tushaondolewa katika ulimwengu, au Allah kashatutia mabalaa mazito mazito na maradhi mazito mazito. Lakini twamkosea vikubwa mno, lakini Allah Ghafurur Rahim, msamehevu alafu rahimu, ni mpole Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndugu yangu mtazamaji, nini makusudio yangu kuzungumza hii mada kwamba mtu usijikatie tamaa na kujiandalia maandalizi ya siku ya Kiyama, kwamba ninachokikusudia hapa ndugu yangu mtazamaji, kwamba kiyama kimesha karibia. Kiyama kimesha karibia. Zile dalili zote alizozisema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zote ziko tayari, kwamba watatokea manabii wa uongo, kwamba watatokea watu watajiita wao mitume, kuna watu watasema wanapokea wahai. Naam. Alafu Qur'ani itabaki kuwa magazeti. Qur'ani hii watakuja watu wataisoma kwa shadda na ghunna na madda, lakini wao wenyewe wasiwe ni watekelezaji wa maneno haya. Na isitoshe Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kukileta kiyama, kuna vitu vingi vitakuja kutokea kabla yaumul qiyama. Kuna miaka mitatu mfululizo litapiga jua kisawasawa. Allah atazuia mvua isinyeshe miaka mitatu, na ataizuia ardhi isitoe mmea hata kitu kimoja, yani kisitoe kwamba matunda wala isitoe chakula cha aina yoyote. Wa baada dhalika Allah subhanahu wa ta'ala ndio atamtoa huyo Dajjali, wakati wake utakuwa umefika, na huyo ndio fitna kubwa katika ulimwengu. Lakini Dajjali huyu ana matawi yake. Wanasema kawaida ya mgeni mheshimiwa anapopita lazima itangulie skoti kusafisha barabara. Tunaona leo mambo mbalimbali yanayojiri min buludani shatta katika miji tofauti tofauti. Idhhar kabisa imedhihiri kwamba kiyama kiko karibu. Ndugu yangu mtazamaji, istidadi yaumur rahiq, istidadi yaumul liqa, yani istidadi siku ya kukutana sisi na Mola wetu. Ndugu yangu mtazamaji, kuwa makini, fanya maandalizi chonde chonde, khamsu salawati, yani kwamba mtu isimpite sala tano, yani ajitahidi afanye upuuzi wake wote, lakini swala tano isikupite ndugu yangu mtazamaji, kwani ndiyo kitu ambacho kitakwenda kuangaliwa siku ya mwanzo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika siku ya kuhesabiwa mja mbele ya Mola wake, asala. Ikitegemea swala, basi mambo mengine yote yatakuwa yamepita. Ndugu yangu mtazamaji, kipindi kijacho tutakuja kueleza jua hilo litazuiliwa ndani ya miaka mitatu itakuwaje, ardhi itazuiliwa itakuwaje, huyo Masihi Dajjal mwenye jicho moja, jicho moja la kushoto tu ndo analo, la kulia ametolewa chongo, iko itakuwa kwa vipi? Tutakuja kueleza pia ile yaumul qiyama, kile kisimamo cha siku ya kiyama. Tutakuja kueleza Mtume sallallahu alaihi wasallama, rahmatan lil alamina, huyu ni rehema kwa viumbe vyote, vipi atakuja kusimama kuwaombea umma kutokana na uzito na mtikisiko na vishindo vya siku ya kiyama. Tutakuja kueleza ndugu yangu mtazamaji, muda haututoshi. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, hatuna la ziada. Nyuma ya kamera yuko vema Shehe Habib Kipenzi, Bwana Omar Shehodha akisukuma gurudumu vema, akihakikisha kwamba majambo haya yanakwenda hewani. Hatuna la ziada kwa ujumla wetu, twawatakia Ijumaa karimu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى